Tunazowapeleka watoto wetu tuzichunguze, tusiache kwenda kuangalia watoto. Maustadhi nalia nao sana watoto, ukienda kule hakuna walimu. Wenzetu wanakwenda na magari yao, tena wana magari bwana. Utakuta padri amekwenda, sister amekwenda, wanaimba, wanasali. Watoto wa Kiislamu wanazagaa tu kipindi cha dini. Hatwendi kule, tunatengeneza watoto aina gani? Sasa we bahati mbaya ndio unakwenda unawakuta wanakuangalia, wenzako ndio mwalimu wao, umekuja na eboebo zako chwa chwa chwa, wenzako wamekuja kwenye manoa manini, unakwenda unaongea ongea nao hivyo hivyo. Nimekwenda Saint Anthony safari fulani pale, kuna mwalimu wa dini alikwenda pale, nimekuja nasikia watoto hawafundishwi dini. Wale jamaa akasema, mwalimu hapa lazima awe na cheti, lete cheti. Akasema mimi ni mwalimu wa dini lakini sina cheti. Akasema hatuchukui watu wenye cheti hapa. Sasa hizo habari zikanifikia mimi, nikamwambia wanahitaji cheti, basi inshallah nitakwenda mimi. Nikaenda St. Anthony pale. Kafika, vipi bwana, habari yako, tukusaidie? Nikamwambia mimi mwalimu. Mwalimu wa dini. Umekuja kufundisha? Haina shida kufundisha. Tatizo letu cheti tu, kwa sababu nilishaona yule wamemzia kwa sababu ya vyeti, nikaanza kutoa. Hiki hapa cha primary darasa la 7, hiki hapa cha form 4, hiki hapa cha form 6, hiki hapa cha JKT na hiki hapa cha chuo kikuu. Kimoja bado sijamaliza shule. Naingia darasani siingi. Hapa sasa bwana uingia. Hapa sasa we ingia tu. Ndio naingia. Yaani wanatukwamisha hata hapo tusiende kuwafundisha watoto wetu. Kisa nini? Eti hatuna vyeti vya walimu. Naenda kufundisha dini, vyeti mtanilipa nyie mshahara. Nakuja kujitolea hapa basi tu kutuwekea vikwazo, lakini mimi nikasema ngoja tukaondoe dharau. Natoka nafika getini, Noah imeingia. Wow. Ustadhi, washanijua sasa. Ustadhi, asalamu alaykum. Nikamwambia wa alaina salam. Bwana asifiwe. Nikamwambia alhamdulillahi rabbil alamin. Ndio nini hiyo? Wewe si umeniambia Bwana asifiwe? Mimi nimemsifu alhamdu, sifa zote njema, lillahi, kwa Mwenyezi Mungu, Rabbu, Bwana, Rabbi, Bwana, si ndio huyo Bwana eh? Rabbi alalamin, Bwana wa viumbe. Nishamsifu, nasemaje? Unaenda wapi tukusogeze sogeze? Nikamwambia nitashukuru bwana. Wakanifungulia huku nyuma, masista wamesogea sogea kule, sijui padri yule kasogea na mimi nikakaa, alafu nikasema kwa sauti kabisa, bismillahi majreha wa mursaha. Ndio nini hiyo ustazi? Nikamwambia hiyo alisema Nabii Nuhu, si mnamsikia? Yupo kwenye Biblia. Nuhu alipojenga safina ndio aliambiwa na Mungu, irkabuha bismillahir rahmanir rahim, ipande bismillahi majriha wa mursaha, yani kwa jina la Mungu napanda, mwanzo wa safari na mwisho wa safari. Alafu nikamwambia na hii gari sinaitwa Noa hii. Anasema Noa si ndio Nuhu? Kwa hiyo humu ndio mara mwake. Baada ya hapo haikuja tena discussion tena. Na lift tangu siku hiyo sikupata. Sijapata tena lift. Wanatudharau tu. Yaani wao wanajiona maeneo yote, epistemology, sijui metaphysics, masuala ya nini yote wamekamata hao. Waislamu tuko ovyo ovyo tu.